Asante sana, naomba msalimie DJ Sama,
Bwana DJ Sama unasalimiwa.
mwakilishi wangu huyu.
Mm.
Mm.
Miaka mingi.
Chila bwana, kama kawaida utaratibu ni ule ule, mwendo unaendelea, kazi zinatoka.
Mm.
Tulikuwa tukimtazama Amba na hapa amezungumza na umekiri kabisa kwamba bana, sasa hivi hatuimbi sana,
Mm.
Yeah.
tunagusa. Sikio lako ni sikio kongwe, limesikia vitu vingi sana.
Mahiti tu.
Mm.
Nilikuwa nataka aondoke Amba ili tulizungumze kitaalam kidogo hivi.
Mm.
Kwa nini umesupport? Umesikia nini? Kwa sababu najua wewe ni katika wale artist ambao wana heshima kubwa sana katika uimbaji haswa.
Anaimba sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akisikia Chila anakiri kwamba sasa hivi hutakiwi kuimba sana, hata mimi siimbi sana, anaweza sielewe kidogo.
Mm.
Tueleze kitaalamu, unasikia nini kwenye mainstream? Kipi kinakushawishi kifundi sasa?
Mi nadhani soko linaruhusu kuwa na test na uniqueness, kuwa creative. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kulikuwa na waimbaji wengi sana wa kike kama kina Lina, kuna kina Nandy, lakini kila mtu ana sehemu yake na nafasi yake ya kuishi kwa sababu ya jinsi alivyojitafuta.
Mm.
Kuna wasanii wengine sio waimbaji kabisa, hawana hiyo talent, wamefika hapo.
Okay. Wamepenya penya.
Ndio.
Sasa huyu unataka aimbe sana ili iweje?
Mm.
Na yeye ameshakwambia kwamba mimi nikigusa hapa, nikigusa hapa, nikipiga chorus moja, nikipiga na mapiano chuma walete.
Napita.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo I think ni wazo zuri na ndio nilichokifikiria mimi kwenye project yangu. Sikuenda nimejiandaa.
Okay.
Mm.
Washa mtambo.
Umechapa.
Najisikiliza, naona sio mimi.
Mhm.
Namwambia impe fulani. Naona tunajuana bwana, tamfaa fulani.
Mm.
Sio mimi. Ngoja nijaribu hapa. Kwa it's all about learning, it's all about hit sasa hivi, lakini ukiimba sana matatizo yanaweza kuwa mengi sana.
Nakubali.
Hivi kupitia hiyo mpe fulani, hii siwezi mpe fulani, hivi kuna uhusiano wote kwamba kuna kazi yako moja ambayo Moni Centrozone alitumia chorus yake ile ya Malume na ikasemekana kama wewe kuna bills umempa ni ambayo ailipie ile chorus kwa sababu haikuwa kwenye makubaliano kati ya wewe na yeye.
Mm.
Umeelezea vizuri sana, ina maana alitakiwa kulipa, si ndio maana yake?
Mm.
Mhm.
Ngoja nikwambie mfumo wangu wa kazi tangu miaka hiyo ilivyo.
Okay.
Mimi nilimpigia kwanza Moni, nikamwambia Moni, kuna hii, wewe unaitwa Malume, afu mimi na hii idea. Kakuta nimeshamaliza kila kitu, beats, kila kitu.
Mm.
Yaani kakuta nimeshamwandalia kama Chidi nilivyofanya muda.
Mm.
Yaani kaja tu fanya hii, akasema no, sasa hivi nina mao yangu fulani kinyama mzee, nataka niondoke.
Nani Moni huyo?
Moni kaambia haina shida, ukirudi price itapanda hii.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kweli bwana, muda umefika, kila akiangalia stock yake kushoto na kulia, anajiona peke yake.
Okay.
Anajiona
Peke yake.
Peke yake.
akipita kwa wana akiplay, wanamwambia wewe Sharifu huyu nenda, si ndo kajiiba.
Dude. Eh. Uh-huh.
Kaenda kaingiza vocal bila taarifa yangu, kaachia ngoma. Kwa mimi nikampigia Tojo, nikamwambia Tojo, this is not professional, this is not how I work.
Yeah.
Mimi na utaratibu wangu, nikikupigia chorus, nilianza kina Jaffarai, sio mali yako ile.
Mm.
Naweza nikairudia mara 50, 60. Wewe usishtuke ukiona inarudiwa na nani Kenya, Uganda, ujue nishaiuza. Sio lazima niimbe mimi, naweza nikaiuza pia kwa mtu. As long as it is mine
Ah. Mm.
Yeah.
under my authorization.
Okay.
So I didn't give no authorization kwa yeye kufanya hivyo.
Mm.
He just took thoughts of his head na kusema kwamba Chila hana noma, ngoja nifa.
Mfano.
Ufanye.
Walivyonipigia kuniomba tufanye videos, nikamwambia nitafutie hata kama milioni 5 hivi niweze kuangalia kiasi kidogo vitu vyangu.
Mm.
Mitini.
Taarifa ni kwamba uli request milioni 1 na ikawa tayari mwishoni kutoka,
Mm. Mm.
Mm.
lakini ukafanya interviews mbili tatu zikamuudhi Tojo, wakarudisha mkono nyuma, si ndio?
Ah, alisema hakufanya interview, alisema si kuna clip sio aliituma kwa watu hivi.
Ni clip ya akizungumza ukiwasema
Mm.
WhatsApp ile.
vibaya na nini, kwa Tojo ikabidi arudi nyuma. Sasa bana, umlio wenyewe na utie
Bro.
Mm.
mfukoni.
Mm.
Sasa nini kilichotokea alivyotia of course? The original version of it, kuna Rapture, kuna Chidi Benz. Nikiitoa wewe huwezi hata kumkumbuka tena Tojo maisha yako yote, zaidi ya kujua kuna Tojo.
Trust me.
Kwa chorus lile lile una kama utaratibu ulivyosema unatafuta wanne watano mnapiga dude lenu.
Ah. Bro, lile liko limeshapigwa. Yani huyu Rashidi na huyu Rapture vitu walivyovifanya, nitakusikilizisha wewe mdogo wangu.
Kwa vitu vibaya sana.
Yani mimi kwanza nilimwambia nikuue. Nivunje market moja kwa moja au nikuache. Yani nilimwambia kabisa should I ningemfanya wawe desperate, ningewafanya wawe desperate kwa sababu unajua Rashidi yuko serious na hasira zake, na nimemweka na mdogo wake waongee wawili.
Mm.
Alafu mimi nimefuse ile chorus mara mbili utampa.
Mm.
Nikamtumia nikamwambia hebu sikiliza, unaona uhaya? So mimi kumwambia Tojo kwamba Tojo acha kuchanganyikiwa kwa sababu najua ulikuwa umeshadataga siku nyingi.
Yeah.
Sisi zikawa zile zama zimerudi. Hao ni wadogo zangu, lazima niwaambie ukweli. Kama wananikosea alafu wanatumia weakness ya ukweli ninaowaambia kama kivuli, they are failing.
Mm.
Tu umeliacha hilo swala ama limeisha vipi? Chorus inapepea, chupa hewani.
I have blessed it, lakini sasa lazima huku kwenye albamu yangu na wasikilize umpinde.
No.
Ah, utaiweka tena ile ya Rapture na Chidi Benz.
No, sio utaiweka, lazima mzigo uende and you will know the difference.
Ipo tayari.
You will know kwamba huku kalifanya mtoto mdogo na huku amefanya watu wazima. That's the fact.
Okay.
We're very serious with this, my friend. I have an experience with this journey.
Mm.
Siwezi kufanya kitu chepesi chepesi. Mzigo ni mzito wewe.
Mm.
Kama ile muda ile noma ile.
Unamuelemea.
Ile ya Chidi Benz eh?
Ile hatari sana.
Lakini hivi
Ile baraka ile umemtunuku nduguyo bana ile. Bana Rashidi, haya bana.
Kichwa kina vingi vizuri, kwa hiyo let them enjoy the season when I'm here alive.
kwa hii kwa
Wow. Okay.
So what's up?
inakuwa kama mara ya pili kwa sababu kama Jaffarai anasema ilishawahi kutokea kama hiyo. Alafu na hii tena ikatokea tena nayo anaichukua tena hivi.
Mimi mdogo wangu narudia tena, yani nisikilize, hata verse yangu, hata
My boo, my boo, si ndio?
Ah, yeah man.
intro yangu, verse yangu, nimecheka ile sio tena umesikia kwenye nyimbo ya Dully Sykes unapiga kelele.
Yeah. Mm.
Da.
Zile mali zangu.
Kwa maana hata maproducer ambao washawahi kufanya kazi zako wewe nao wanaruhusiwa ile beat yako wewe kwenda kutumia kwa msanii mwingine pia.
Kama sijakulipa, lakini kama nimekulipa ina maana I own asilimia kadhaa ya hiyo beat kama wewe unavyo own.
Okay.
Kwa hiyo na hiyo hivyo vitu vingine pia kama ukilipwa wataendelea ku
Huwezi kuitumia tena.
Haina shida. It's all about money, moolah.
kwa hapo oh, bas tumekuelewa bana.
Moolah has been a problem to me very long way back.
Bana jaja hivi hivi chila.
Mm.
Eh?
Moto.
Alafu aliniambia hiyo kazi ameshirikisha watoto wake.
Ai.
Mimi nilipita kwenye YouTube yake, kwenye video sijawaona.
Ah. Mm.
Lakini tuiangalie kwanza au atuambie kwanza?
Tuitazame kwanza. Iseme kidogo tu tutazame kazi.
Tuitazame.
Kazi inaitwa Daddy O.
Mm.
Nimefanya na producer director Alfan, under construction ya P Funk Alfan Majan.
Okay.
Na there's something special about this song kwa sababu ni kipindi ambacho watoto wangu wote walikutana pamoja kwa mara ya kwanza.
Mm.
Unajua mimi nimezaa watoto watatu na mama watatu tofauti, Rwanda hapa na Dodoma.
No.
Kwa hiyo ile gather pamoja ya family reunion, alafu tukarekodi nyumbani, alafu wale watoto kumbe wote ni waimbaji, man, they are spoiled.
Mm. Yeah.
Yani wote kila mtu alishajitafuta before me kumpanga, bwana wewe una talent hii na nini na nini. So verse ya pili sio mimi, ni mwanangu. Alafu ile chorus yote ile ni watoto wangu wa kike wale. Of course they're 17 hapo wako chuo. They've graduated with A's. That's why I told them no problem, you can do what you wanna do.
Mm.
Sababu mnafanya vizuri shuleni.
Fanyeni na huko.
Yeah.
Yeah.
But tazame kazi bwana, na
No.
Yeah.
unaisikiliza isikilize kazi.
Oh yeah.